Habari hii inatokea mkoani Arusha katika wilaya ya Arumeru, na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mashindano ya vijana ya Luvi Lukunyi Cup imefika tamati katika kata ya Kisongo wilayani Arumeru na kupatikana kwa bingwa mashindano hayo ambaye ni timu ya Umoja. Mashindano hayo yalikuwa na lengo la kuhamasisha vijana kuacha matumizi ya madawa ya kulevya na kujiunga na Chama cha Mapinduzi yalikuwa na msimuko mkubwa, kama hapa anavyoeleza alikuwa mgeni rasmi katika fainali ya mashindano hayo Mheshimiwa Onesmo Lameki, mwenyekiti wa mtaa wa Ematiasi katika kijiji cha Engorora.
Kwa jina langu naitwa Onesmo Lameck Samuel. Michezo hii imelenga kuhamasisha vijana, kuhakikisha kwamba ina maana kwamba tunahamasisha vijana wajiunge na Chama cha Mapinduzi ama hata wacheze michezo kwa sababu ya kuimarisha afya na pia kumuunga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan mkono. Kwa nini? Ukweli amejitoa kimasomaso kuhakikisha kwamba anahamasisha michezo. Ukijaribu kuangalia ninaweza kusema kwamba ina maana kwamba timu zetu zilizocheza za kama Simba na Yanga, kwa kweli tunaona kila mchezaji aliyeshinda ama timu iliyoshinda aliwasapoti kuhamasisha kwamba ina maana kwamba mama yetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaipenda michezo. Na sisi wa chini, mimi kama mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya wazazi, nimehakikisha kwamba ni baada ya kupata mwaliko huu wa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye kuhitimisha ligi hii ya vijana hawa, nilifurahi sana. Kwa nini? Ni kazi njema, kwa sababu vijana, tukiwahamasisha vijana ndio nguvu kazi na ndio taifa la kesho. Kwa hiyo ina maana kwamba vijana wetu hawa tumewaambia kwamba ina maana kwamba wawe na nidhamu na pia wawe na kujiamini na pia wawe na adabu, watafika mbali. Kwa hiyo kwanza inapunguza vijana kujiingiza kwenye masuala ya uhalifu. Pili, michezo inasaidia kuimarisha afya. Michezo inasaidia kuacha madawa ya kulevya, kwani wanapokusanyika wengi wao wanahamasishana katika kwenye masuala mazima ya maendeleo. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaamini michezo, vijana tukihamasisha vijana badala ya kwenda kukaa na kuvuta madawa ya kulevya ama bangi ama kunywa pombe hizi za kienyeji, ni afadhali tuhamasishe vijana wajitokeze kushiriki kwenye michezo.
Laani ushoga pia.
Mimi na laani na naomba pia niwaambie vijana watakaposhiriki kwenye masuala ya michezo wataondoa ile dhana chafu ya ushoga ambayo ina maana kwamba ni swala ambalo limekuwa likisumbua taifa hata vijiji vyetu. Maana ina maana kwamba mimi niseme tu ukweli, masuala ya ushoga yamekuwa yakisumbua hata viongozi wetu wanakemea, na sisi tunaungana na viongozi wetu kukemea swala la ushoga. Kwa hiyo ina maana kwamba michezo inatusaidia. Ninawasihi kata zingine, vijiji vingine, hata vitongoji vianzishe masuala ya kuhamasisha vijana wajiunge na michezo.